Yaani mtoto hapatikani. Lakini ngoja nikwambie, when timing ya Mungu ikifika, utapata kile ambacho ulikuwa hupataki kwa maisha. Praise the Lord. Because one thing with God, God is a God of times and God of seasons. Praise the Lord. From Genesis, kuanzia kitabu ya Genesis, Biblia inasema Mungu akasema kuwe na mwezi, baada ya mwezi kuwe na jua na kuwe na nyota. Akasema hizi zitakuwa for times and for seasons. Praise the Lord. Labda 2025 imekuwa season mbaya kwa maisha yako. Wacha nikwambie seasons zinabadilika. Tukiingia 2026, seasons are changing. Majira yanabadilika. Nyakati yanabadilika. Hallelujah. Seasons are changing in the year 2026. Bwana asifiwe. Kwa wale wanaishi maisha mazuri, Mungu wacha nikwambie anaenda kutembelea watu 2026. Bwana asifiwe. Mwaka ujao ni mwaka mzuri kwa watu wenye haki. Praise the Lord. Isaiah inasema kwamba kitabu cha Isaiah, is it 10:3 ama 3:10, inasema, "Tell the righteous it shall be well with them." Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kwa maisha yako miaka mingi hazijaifanyika, lakini wacha nikwambie season yako imefika. Your time for a miracle has come. Your time of visitation has come. Your time to be visited by God has come. It is your time for visitation. Hallelujah. And when God visits, He changes your situation. Praise the Lord. Wacha tusome kwa neno la Mungu. Biblia inasema